Watu walikuwa wakitajiwa ile Simba wana hype. Simba wana hype. Kwanza kwa kweli ulikuwa ukiipokeaje hii?
Ni furaha kuona Simba iko kila mahala na Simba ni timu ya watu wote. Kwa hiyo ukienda kwenye basketball unaikuta Simba, ukija kwenye ngumi unaikuta Simba, popote ambapo utaenda utaikuta Simba. Kwa hiyo sisi kama wana Simba tunafurahi kuona timu yetu inagusa kwenye kila eneo la kimichezo hapa nchini.
Kuna bondia kutoka Ghana hapa anaitwa Yi, nimefanya naye mahojiano na amemzungumzia vizuri Augustine Okra kama ndugu yake, kama mtu ambaye anayepeperusha vyema bendera ya michezo ya Ghana nchini Tanzania. So far kwako wewe kwanza hili pia unalipokeaje?
Augustine Okra ni mchezaji wa timu ya taifa ya Ghana, ni mchezaji wa taifa la Ghana. Kwa hiyo kila Mghana anamfahamu Augustine Okra na kila Mghana anampenda Augustine Okra kwa sababu ameshawahi kwa nyakati kadhaa kulipigania taifa la Ghana. Kwa hiyo sishangae kumwona Mghana yeyote akimzungumzia Augustine Okra kwa sababu anamzungumzia askari wao, anamzungumzia shujaa wao. Kwa hiyo ni kawaida sana kwa sisi kama Simba tunafahamu na tulifahamu hilo kwamba Augustine Okra ni mtu ambaye anafahamika na anapendwa na Wagana wote.
Maoni yako kutokana na kile ambacho amekifanya Nasibu Ramadhani?
Yaani fight nzuri ambayo Watanzania kwa muda mrefu wamemiss Pacman ulingoni. Mara mwisho kumuona akipambana kama sikosei ni mwaka 2020 uwanja wa Uhuru pale, alicheza na Ibrahim Class, japo alipigwa lakini alicheza mchezo mzuri sana. Kuanzia pale Watanzania walipenda kuendelea kumuona Pacman akiwa ulingoni, lakini kwa muda mrefu hajapanda ulingoni. Hii leo amekuja kucheza na kila Mtanzania ameenjoy, kila mpenda masumbu ameenjoy. Najua Nasib ukiachilia mbali tu uwezo wake wa kupigana, lakini ni entertainer, ni bondia ambaye hakuchoshi kumwangalia. Kwa hiyo hii leo watu wameenjoy, na kuna wakati hatukupenda ile knockout, tulipenda kuona burudani ya Nasibu inaendelea. Ni mtu ambaye anakuburudisha muda wote, yani Nasibu ni kama mnyama Simba Sports hivi, muda wote anakufunga huku anakupigia mpira mkubwa. Ndio Nasibu alivyo, yani anakupiga huku anaenjoisha.
Kuna mabadiliko pengine ya utofauti, umeona tofauti ya pambano lile ambalo umehitaji la mwisho na ile hapa kwa Nasibu?
Kasi na umakini umeongezeka zaidi. This time amekuwa na kasi zaidi, lakini kama haitoshi amekuwa na umakini zaidi. Bondia ambaye amepambana naye ni mzuri, lakini kuna wakati alikuwa akimshambulia na unamuona namna ambavyo Nasibu anakuwa makini kwenye kuzuia mashambulizi. Kama angeingia kioyaoya angepigwa vile vile kwa knockout Nasibu, lakini umakini wake umemsaidia hii leo kuweza kuondoka na ushindi katika pambano la leo.
Pambano lilivyoisha, baada ya kuhojiwa akamtaja Bongani. Bongani huyu alicheza na Tony Rashid mara mbili, alishinda mara moja akapoteza mara moja. Wewe unatamani kuona hii bout?
Ya, ni moja kati ya fight ambayo kila mtu angependa kuiona. Thabani Bongani ni bondia fulani mzuri hivi ambaye anatumia sana akili kuliko nguvu. Kwenye fight ya kwanza ambapo alimpiga Tony hapa, pamoja na Tony kudominate muda mwingi wa pambano, akacheza muda mrefu, lakini round ya mwisho Bongani akamlia timing akaweza kushinda. Na baada ya ngumi ulimsikia Bongani anamwambia Tony ya kwamba wanapaswa kutumia akili na sio nguvu. Kwa hiyo mtu kama Bongani kama anacheza na Nasibu Pacman, mimi naamini itakuwa ni fight nzuri sana na Watanzania wataenjoy. Lakini kama anaweza kupatikana bondia mwingine ambaye hatumjui na ni mkali zaidi, ingekuwa vema zaidi kwa Nasibu Ramadhani.
Na pia huyu Bongani ametajwa na George Bonabucha. Unadhani kwa nini Watanzania bado wanamtamani Bongani?
Alivyocheza siku zile hapa aliweza kumtamanisha kila mtu. Unajua Watanzania wanapenda kitu kizuri. Bongani alicheza mchezo mzuri. Alimwacha Tony akadominate muda wote wa mchezo. Akawa anampigia hesabu tu. Sasa namna ambavyo amecheza imewavutia kila bondia kutaka kucheza naye. Imemvutia kila Mtanzania kutaka kumuona Bongani anaendelea kucheza. Kwa hiyo yani Waswahili wanasema kizuri cha jiuza. Kwa hiyo uzuri wa Bongani ambao ameonyesha umemfanya kila bondia kuvutiwa kucheza naye. Mabondia wetu wanapenda kucheza na mabondia wazuri, ndio maana unaona kila mtu anamzungumzia Bongani.
Fight inayokuja ambao watu pia wanaitamani kuiona, Idi Pialali na Mfaume Mfaume, ni dabi ya aina yake. Una la kuongezea kwenye hili?
Ni fight nzuri kwa sababu ni watoto wanakwenda kukutana na watoto wa mjini. Ni fight nzuri na Mimi naamini itakwenda kuamshaamsha na kurejesha ule upinzani wa ndani ambao umeanza kupotea. Unajua sasa hivi mabondia wetu wanapigana, lakini wanapigana zaidi international fights. Hizi local rivals za kama za zamani zile za Mfaume na Chichi Mawe, za Chichi Mawe na Matumla kidogo zimeanza kupotea hivi sasa. Wengi wanaangalia zaidi international fights na hata mapromota wamejikita zaidi kwenye international fights. Kwa hiyo Idi Pialali na Mfaume Mfaume na mimi itakuwa ni fight nzuri sana. Natamani kuendelea kumuona Pialali, natamani kuendelea kumuona Mwamba Mfaume Mfaume.
Shukrani sana.
Asante sana bwana.